Safari ya kutoka Dar es Salaam yaliyopo makao makuu ya Kajenjere TV yamefika hapa jijini Dodoma katika hospitali ya taifa ya afya ya akili yaani Mirembe. Lakini lengo ni moja tu, kusogezea yale ya muhimu kuhusiana na matatizo ya afya ya akili. Utafahamu mengi ikiwemo historia ya hospitali hii tangu kuanzishwa kwake miaka hiyo zaidi ya 90, lakini pia kwa nini ilijengwa katika jiji hili la Dodoma, watu wangapi wanapokelewa hapa wakiwa na changamoto ya matatizo ya afya ya akili, lakini kubwa katika yote, je, matatizo ama ugonjwa wa afya ya akili ni ugonjwa wa kurithi? Yote na mengine mengi utafahamu mara baada ya kuzungumza na afisa habari wa hospitali hii Bwana Christian Elias, ambaye yeye atatueleza mengi kuhusiana na changamoto na matatizo ya afya ya akili. Ungana nami katika sehemu hii ya kwanza. Jina langu ni Zainab Mtima, usiondoke.
Kwa historia ya hospitali yetu hii ina miaka takriban tunakaribia miaka 100 sasa. Ni miaka kama 97 hapo. Hospitali hii ilianzishwa mwaka 1927, enzi za wakoloni kabisa. Na enzi za wakoloni wakati wanaanzisha huduma za afya ya akili nchini Tanzania zilikuwa na zimeanzia Tanga na wamishonari katika hospitali inaitwa Lutindi kule Tanga. Na wakati huo 1927, 26 ilianza hizo huduma na wamishonari. Baadaye wakaja wakaamua kuhamisha zile huduma wazilete Dodoma, na wakahama na wagonjwa waliokuwepo kule. Sasa kwa nini ililetwa Dodoma? Kwa sababu walitaka kuicentralize huduma iwe katikati ya nchi. Kwa hiyo ililetwa Dodoma kwa sababu ni makao makuu ya nchi, lakini ni katikati ya Tanzania. Ndio sababu ikaletwa Dodoma. Sasa jina la Mirembe lilitoka wapi? Alikuwepo, kwa historia wanasema alikuwepo mganga wa kienyeji, mganga wa jadi aliyekuwa anaishi maeneo haya karibu na huu mlima ambao mmeuona hapa. Alikuwa anatibu watu kwa mitishamba na nini, na alikuwa anaitwa Mirembe. Ndio historia inavyoeleza. Though kuna some informations wanasema alikuwa aliyeletwa mgonjwa wa kwanza aliyeletwa hapa kutoka Lutindi alikuwa anaitwa Mirembe. Na historia hiyo pia inajieleza pia kwamba aliyekuwa mganga wa kipindi hicho, daktari wa mitishamba, ndio aliyekuwa anaitwa Mirembe. Kwa wakalichukua jina la Mirembe kutoka hapo wakali adapt likaitwa hospitali ya Mirembe. Baadaye serikali kwenye miaka ya mbeleni wakaibadilisha kuwa hospitali ya taifa, ikawa ni hospitali specialized hospital kwa ajili ya masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo ikawa pewa hadhi ya kuitwa hospitali ya taifa. Kwa unaona kwa Tanzania hapa hospitali mbili tu za taifa, hospitali ya Muhimbili na hospitali hii.
Ili na hii.
Kwa hiyo ni hospitali ya hadhi kubwa ya kitaifa. Kwa hiyo kiufupi ndi hivyo. Na huyo mgonjwa aliyeletwa hapa wa kwanza ni mmoja, kwa kama sikosei ni mmoja kutoka Lutindi, akaja Mirembe hapa akaanzishwa huduma. Kwa hiyo mnaona kama majengo haya mnayoona ya zamani kabisa ni ya kipindi hicho cha wakoloni, yalijengwa miaka hiyo ya 1927.
Sawa.
Yeah.
Sasa kwa mnajimu huo kwamba hospitali hii imepewa hadhi ya hospitali ya taifa ya afya ya akili, kwa maana kwamba kuna umuhimu sana kuwepo kama taifa sehemu kama hii ya kupatia watu matibabu ya afya ya akili. Tuzungumzie sasa wagonjwa mara baada ya hospitali hii kuhamishiwa hapa Dodoma kwa sababu ambazo umetueleza. Ni wagonjwa wangapi ambao walianza na hospitali hii kupata matibabu ya afya ya akili?
Kwanza hospitali hii ni kweli ni specialized hospital kwenye mental health, kwa maana ya afya ya akili, lakini tunatibu magonjwa mengine pia.
Aha.
Kwa hiyo nikitoa idadi ya wagonjwa ambao tunawapokea kwa siku, pengine inaweza isiwe wote ni wa changamoto ya akili.
Sasa.
Lakini wanaweza wakawepo wa magonjwa mengine, kwa sababu hapa pia tunatibu magonjwa mbalimbali. Awali ilikuwa ni hivyo na ni hivyo ilivyo, kwa hivyo kwa inatambulika kwamba hospitali hii iko specialized kwa mental health na wengi wamekuwa wakiichukulia hivyo. Sasa kwa idadi ya wagonjwa kwa sasa hivi tunaweza tukasema tunapokea around 200 kwa siku, na hao sio wagonjwa wa akili peke yake, ni pamoja na magonjwa mengine, na hao sio wanaolazwa. Kwa kulazwa pia inategemeana na hali ya mgonjwa. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwa siku tunalazwa wagonjwa wangapi, lakini kwa idadi ya wagonjwa ambao tunawalaza, kwa sababu hospitali yetu hatulazi wagonjwa wa magonjwa mengine, tunalaza wagonjwa wa akili peke yake. Kwa hiyo wagonjwa wanaolazwa peke yake ni wagonjwa wa akili, na kwa mfano kwa leo tuko around 500 plus, kwa maana ya ukijumlisha wagonjwa wa hapa hospitali kuu na wagonjwa wanaolazwa kule Isanga. Kwa hiyo kiufupi hiyo ndio historia ya hapa. Na hapo hospitalini kwetu kumegawanyika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni hili hospitali kuu, ambapo tunalaza wagonjwa wa akili raia, yani mtu yoyote ambaye ni mgonjwa, yuko nyumbani, una shangazi yako, una nani, ni mgonjwa, ana hali mbaya, anahitaji kulazwa, analazwa hapa katika compound yetu hii ya main hospital, ambapo tuna wodi ya wanawake na wodi ya wanaume. Alafu tuna eneo letu la pili ni eneo la Isanga. Isanga zamani ilikuwa inaitwa Isanga Correction Center, lakini sasa hivi inaitwa Taasisi ya Isanga, kwa maana ya ilitengwa kutoka kwenye gereza la Isanga, ikaletwa Wizara ya Afya, ikawa kitengo maalum cha kuwatibu wagonjwa wa akili wahalifu ambao wameletwa hapo kwa mujibu wa sheria na wapo kwa ajili ya matibabu ya muda mrefu. Wapo wengine ambao wako kwa uchunguzi, kwa maana wametoka mahakamani wanaletwa pale kwa ajili ya kuchunguzwa kama kweli ni wagonjwa ama wanajifanyisha ama namna gani, ama hivyo. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya uchunguzi. Baada ya hapo watarudi mahakamani kuendelea kusikiliza kesi yao. Lakini wengi wako pale wapo kwa ajili ya matibabu, kwa maana ya kwamba mahakama imewaleta pale kwa ajili ya matibabu ya muda mrefu, na ni takriban miaka 3 wanakaa pale kwa ajili ya matibabu, na baada ya hapo wanaondoka. Hilo ndio eneo letu la pili la Isanga. Eneo la tatu ni eneo la Itega. Itega ni sehemu ambapo ni mat clinic, kliniki yetu ya kuwatibu waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo pale tunatoa methadone kwa wale waraibu wa dawa za kulevya, pombe, sigara, bangi, cocaine na dawa zingine za matibabu ambazo zinaweza kusababisha uraibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna a lot of uraibu uko mwingi sana. Yeah, kwa hiyo pale ndo eneo letu la tatu. Lakini eneo la nne ni tuna eneo la Hombolo. Hombolo sisi ni kama rehabilitation center yetu, ni kama sehemu ya ambayo wagonjwa wetu tuna wagonjwa ambao wanakaa kwetu kwa muda mrefu kidogo. Anaweza kakaa hapa zaidi ya miaka 10.
Na wewe unakuwa na tatizo gani?
Wengi ni wale ambao wameletwa hapa bila ndugu. Ameletwa hana ndugu, hakuna anayemfahamu, hakumbuki kwao. Baada ya kupona ama ametengamaa, amekaa hapa, hatujui tumpeleke wapi. Hatuna rekodi yake kwamba ametokea wapi, kwa sababu kuna wanaoletwa hapa na polisi, ameokotwa mtaani, wanaletwa na raia wa Samaria wema, wameokotwa huko barabarani, hatujui jina, hatujui hata ametokea wapi. Yes, kwa hiyo huku tunamlebo tu jina fulani, tunakuwa tunamtibu kwa jina hilo, kwa jina hilo, mwisho wa siku akipona hatuna pa kumpeleka.
Na akipona anakuwa nakumbuka pengine kumbukumbu zinarudi.
Wapo wanaokumbuka kidogo kidogo, wanakumbuka vitu vichache sana, lakini wengi hawakumbuki, na hawa ambao hawakumbuki ndio inabidi sasa tuwapeleke Hombolo. Hombolo kule ni kama kilomita 50 kutoka hapa, ni mbali kidogo, na kule tunafanya shughuli mbalimbali za wanazozifanya za kujirejesha kwenye jamii ili warudi kuwa kwenye jamii ya kawaida. Watafanya kilimo, watafanya ufugaji. Kwa ni kama miradi ya hospitali, lakini ni kama tiba kazi ambao wanafanya ili kuwarudisha kwenye jamii taratibu, waanze kuzoea maisha ya kijamii, waanze kuzoea kuishi na watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huko ndiko eneo letu la nne ambalo tunadili na tunawapeleka wagonjwa wetu. Kwa mfano wale ambao wametoka mahakamani, wamekuja pale, wametibiwa for 3 years and then wanarudi. Tuna changamoto nyingine pia ambayo unamrudisha mtu mtaani kwao, jamii haimpokei kwa sababu alitenda tukio baya, ameua mama yake au ameua mtoto wake, ameua ndugu, ameua fulani.
Haya.
Kwa hiyo sasa ameshapona, tunamrudisha kwenye jamii. Jamii wanamkataa, wanasema hatuwezi kuishi naye huyu mtu, wana wasiwasi, yes, pengine anaweza karudia akafanya ile kosa na vitu kama hivyo.
Wanakuwa na wasiwasi naye kwamba pengine anaweza sikarudi. Na kuna ile dhana katika jamii kwamba wanasema chizi haponi, anakuwa amepata nafuu. Pengine hii nayo inawapa changamoto kwamba mkimrejesha mgonjwa ambaye tayari mmejithibitisha amepona, kule wanakuwa wanamkataa.
Oya, kwanza niondoe hiyo jina chizi. Sisi kwetu hatutumii chizi, na chizi ni jina la kinyanyapaa. Ama chizi sijui wanajua sijui zimeruka, sijui imefanyaje.
Umechanganyikiwa, zimeruka.
Sisi hayo maneno tunayapinga kwa sababu ni maneno ya kinyanyapaa na hayapaswi kutumika. Mgonjwa ni mgonjwa. Mtu mwenye changamoto tunamuita tu ni mgonjwa wa akili, lakini hatuwezi kumuita chizi, kichaa, sijui nani, mwenda wazimu, sijui nini, hatuwezi kuyatumia maneno. Lakini niseme tu mgonjwa wa akili anapona, na akipona anarudi kabisa kwenye hali yake ya kawaida na anaendelea na matibabu na anaendelea na maisha yake ya kila siku. Wako ambao kwa some conditions anakuwa hajapona kimsingi, anabaki kutumia dawa kwa muda mrefu kwa maisha yake yote. Wapo. Kwa hiyo ni magonjwa ya akili yapo mengi sana. Kuna magonjwa zaidi ya 200 ya akili.
Ya afya ya akili.
Sasa magonjwa ya akili kuna ambayo yanapona, kuna ambayo yana. Sasa siwezi kwenda deep zaidi, atakuja daktari bingwa labda haya magonjwa anaweza akazungumza in details kwamba lipi liko vipi na linaeleza vipi na nini. Kwa hiyo mimi kwa wale ambao nimewaona, wapo waliopona na wamepona na tumewarudisha, na mimi kwenye kitengo changu tunawatangaza wako ambao hatujui ndugu zao, tunawatangaza kwenye mitandao ya kijamii, tunatangaza kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti kuwatafuta ndugu zao, kwa sababu anaweza akawa anakumbuka mimi ninaitwa fulani na mama yangu anaitwa fulani, baba yangu anaitwa fulani, mama yangu yani na watoto wawili anaitwa fulani na fulani. Anatoa hizo details kabisa, na ukizipost unaweza kuona watu wanaanza kurespond.
Unapata.
Kwa hiyo inakuonyesha, kwa sababu kuna ugonjwa wa akili ambao unasababisha athari kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo mtu anapoteza kumbukumbu kabisa. Kwa hiyo kuna ugonjwa ambao wa kupoteza kumbukumbu ni ugonjwa maalum.
Ambao baadaye akipata matibabu anapona.
Huko ni ugonjwa, lakini pia kuna ugonjwa wa akili ambao unasababisha mtu anaweza akaanza kupoteza kumbukumbu kabisa. Kwa ameumwa ugonjwa wa akili ambao sio wa kumbukumbu, lakini ukamsababishia apoteze kumbukumbu.
Poteze kumbukumbu.
Kwa hiyo anaweza akasahau kabisa. Anaweza akakuona wewe ni ndugu yake kabisa na asikukumbuke. Japo anakumbuka, anaweza kufanya mambo mengine ya current ya sasa hivi, anayakumbuka ya sasa hivi, lakini ya nyuma yote yanakuwa kama yamefutika hivi. Kwa hiyo iko hivyo.
Hapo mwanzo ulizungumzia swala la kitengo cha methadone. Pengine katika wagonjwa wa afya ya akili ambao mara nyingi labda ndugu zao wanawaleta hapa, ama umezungumza hapa hata polisi wanawaleta hapa, kwa maana ya kwamba ina maana mtu akivuta sigara kupitiliza ama unywaji wa pombe kupitiliza vinaweza kusababisha matatizo ya afya ya akili.
Kila mmoja ana historia yake. Yaani huwezi ukasema kwamba kuna sababu common za wote. Hapana. Kila mmoja ana historia yake. Yaani kuna kila mtu ana story yake. Yaani
Pengine zile za kujirudia, labda watatu wote wameonekana labda mihadarati imesababisha wachanganyikiwe wapate tatizo la afya ya akili, ama uzazi unaonekana kuna swala la kifafa cha mimba, nafikiri pengine inasababisha mtu anapoteza hiyo kumbukumbu ama afya ya akili.
okay. Okay. Kwenye madawa ya kulevya, kwenye dawa za kulevya zipo. Yes, pombe, sigara, cocaine, na vitu kama hivyo. Hiyo kwenye, kwa sababu tuna wodi maalum ya wagonjwa ambao ni wa akili ambao imesababishwa na dawa za kulevya. Yes. Kwa hiyo methadone tunatibu waraibu wa dawa za kulevya, na not necessarily alazwe. Wanaolazwa ni wale ambao unaona kabisa kwamba anahitaji uangalizi wa karibu. Lakini wengi ambao tunawatibu pale, tuna wagonjwa karibu 500 plus ambao wanatibiwa pale juu. Wale wengi ni wanakuja asubuhi wanachukua dawa zao kila siku, wanakuja asubuhi na kunywa dawa na kuondoka, na kunywa dawa na kuondoka. Lakini wale ambao wanalazwa sasa ndio wale ambao tunasema aidha ndugu zao wamesema hatuwezi kukaa nao kwa sababu wale wanafanya fujo, wanafanya nini, lakini hataki pia kuja kunywa dawa kila siku. Kwa hiyo inabidi alazwe wodini ili aweze kusimamiwa kupata dawa kila siku. Na hao wengi wana recover. Yaani akishapata matibabu hayo kwa muda fulani ana recover na anakaa sawa, ule uraibu unakuwa haupo tena. Kama ni pombe, ni sigara, ni bangi, unakuwa ule uraibu haupo tena. Kwa sababu kinachosumbua ni kwamba akiwa mtaani vishawishi vinakuwa vingi zaidi. Kwa akiwa wodini at least hakuna mahali ambapo anaweza akapata ushawishi wa kutumia hivyo vilevi.
Kwa maana hiyo kumbe mtu anaweza akawa mtumiaji au mnywaji wa pombe kupitiliza ama uvutaji wa sigara kusababishia tatizo la afya ya akili.
Yes. Wapo ambao yes, sigara tu.
Sigara tu.
Wapo wanaokunywa sigara, wanaovuta sigara na sigara ikawapelekea kupata changamoto. Japo sigara hizi sasa, sigara si hizi embassy, sijui kampuni ambayo tunayajua, hizo zinaweza zikachangia mtu akaenda akavuta sigara mpaka akaenda kutafuta dawa nyingine ya kuvuta, kwa maana ya bangi, cocaine na nini, kuchanganya.
Makampuni ambayo tunayajua. Kuchanganyia.
Lakini hizi za kawaida possibly nyie mnaona tu inaathiri tu, na umeona inaathiri tu mapafu na mfumo wa hewa. Lakini sigara hizi madhara yake ni kwamba inaweza kukupelekea ukaenda kwenye uraibu mwingine, kwa sababu ukivuta sigara kwa muda, kuna watu wanavuta hadi pakti 3 kwa siku. Sasa wapo mtu huyu anaweza akaona sasa sigara hainisaidii tena, sipati. Kwa nini anavuta 3? Kwa sababu hapati ile satisfaction, kwa maana ya kuridhika. Kwa kama amekosa kuridhika, anatafuta kitu ambacho kitamridhisha. Akivuta 2 au 3 anaridhika. Kwa kuliko avute pakti 3, bora avute bangi moja, kete moja. Kwa hiyo anaenda taratibu, anaenda taratibu, anashangaa anahamia kwenye bangi. Ndicho ambacho tunakisema kwenye uvutaji.
Kwa hiyo hapa sasa turudi kwenye swala zima la uvutaji labda wa bangi kwa vijana hasa wa kiume. Pengine hii uvutaji wa bangi inaweza kusababisha mtu kupata afya ya akili hadi kupelekea kuletwa hapa Mirembe au taasisi nyingine ambazo zinatoa matibabu ya afya ya akili. Ama ni bangi kwa tuseme kwamba kwa muda gani, kutumia kwa muda gani? Kuna mtu mwingine anasema huyu kichwa chake chepesi, hata akinywa pombe labda moja mbili kashalewa anafanya fujo, lakini kuna mwingine anamaliza crate lakini yuko sawa. Hii swala zima la uvutaji wa bangi, je, mtu anakuwa kwa muda gani? Ama ni ndio hivyo tunasema mtu asili yake kichwa chake kibovu labda chepesi, anakivuta moja mbili, wanasema pafu moja si pafu mbili, tayari akili inavurugika.
Sawa. Kwanza ni kurekebishe jambo moja.
Sawa.
Tuna changamoto fulani inaendelea sasa hivi, watu wanashindwa kutofautisha afya ya akili na ugonjwa wa akili.
Tupe tofauti sasa.
Yeah. Afya ya akili ni ustawi, ni ile hali ya ustawi. Mtu anakuwa sawa kisaikolojia, kihisia, kitabia na kimwenendo na kimatendo.
Yani yuko sawa. Ndio tunasema huyu mtu ana afya ya akili.
Ya akili. Akikosa ile
Akiikosa hiyo sasa, hayuko sawa emotionally, hayuko sawa psychologically, hayuko sawa kwenye behavior, hayuko sawa kwenye kila kitu, ama ana abnormal behaviors, basi huyu tunaweza tukamtema ana changamoto ya akili.
ya afya ya akili
Halafu kuna ugonjwa wa akili.
wa akili.
Ugonjwa wa akili ni mtu ambaye amethibitishwa na daktari kwamba huyu ni mgonjwa, ana ugonjwa fulani. So tuache kulebo watu huko mtaani. Kuna watu wanalebo tu mtu ana changamoto tu, si mgonjwa, afu unamlebo kama ni mgonjwa. Si unaona?
Unamjuaje?
Ehe. Mpaka mtu awe mgonjwa lazima awe amethibitishwa na daktari. Awe diagnosed kwamba huyu ana ugonjwa 1 2 3, ni ugonjwa wa akili. Lakini mtu mwenye changamoto unaweza ukamuona. Ukiniona mimi naweza kuongea vitu ambavyo huvielewi. Yaani ukaanza tu kujua huyu ana changamoto. Kwa kuna changamoto ya akili.
Ambapo pengine mtu hajaenda hospitali lakini tunamuona tu kwa sababu ana
Yes, kila mtu anaweza kumuona wewe mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya ambacho kwenye jamii ni tofauti. Jamii haikubaliani na unachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku utaonekana huyu mtu kuna somewhere is wrong. Sasa huyu mtu tunamuita ana changamoto, hajafikia kwenye level ya kuwa mgonjwa. Kwa hiyo changamoto ya akili ndiyo ina develop mpaka inafika hatua ya kuwa ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kwanza nirekebishe kwenye hilo, watu waelewe hiyo tofauti.
Sawa.
Afya ya akili ni nini? Changamoto ya akili ni nini? Ugonjwa wa akili ni nini? Kwa hiyo tusiwalebo watu huko mtaani. Lakini pia hata mtu akiwa mgonjwa ni vibaya kumlebo, kwa sababu tayari unampelekea kwenye unyanyapaa. Sasa nijibu swali lako la bangi. Yes, kuna watu wanavuta bangi na hafanyi fujo. Mimi pia nimeshawahi kukutana nao.
Na wanasema akivuta ndo anapata ile morali ya kufanya kazi ama kuwa na kufikiria vikubwa.
Yes, wapo. Kuna watu wanavuta bangi na hapati shida ya akili, na hatusemi kwamba bangi haina shida ya akili.
Kwa hiyo anajiona yuko sawa pengine, lakini
Yes, yes. Kwa hiyo wewe unaweza ukamuona kama yuko sawa na yeye akajiona yuko sawa, lakini in real sense ukienda kumdiagnose utagundua kuna shida somewhere. Kwa hiyo kwa nini kuna watu ambao wakivuta bangi tu hata kidogo ana riot, analipuka, anafanya vitu ambavyo havieleweki, au ugonjwa unaanza kuonekana. Kwanza tufahamu kitu kimoja, kuna watu ambao wana vinasaba vya ugonjwa ndani yao, tunaviita ni dormant, vimekaa, ugonjwa upo lakini ni dormant, yani mpaka upate trigger. Trigger ni kama kichocheo, eh? Yani upate kitu ambacho kinachochea alafu kilipuke kionekane, ipatikane sababu.
Patikani sababu.
Kwa mtu kama huyo, kama ana kinasaba ndani yake ambacho kimebeba huo ugonjwa, alafu akapata bangi ikatrigger ule ugonjwa ulioko ndani, basi huyu mtu anaweza kuwa ni potential kuwa mgonjwa wa akili. Kwa hiyo sio hiyo tu, mwingine hata anaweza kawa havuti bangi, havuti, hanywi pombe, lakini akapata changamoto ambayo ameshindwa kuihandle. Kwa hiyo sasa ikatrigger ule ugonjwa, ukashangaa ameilipuka, ameanza kuongea mwenyewe, ameanza kufanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hizo ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtu akapata ukaona ameonekana kama amekuwa mgonjwa wa akili kwenye bangi, kwenye nini, kwenye cocaine, kwenye nini. Lakini tukumbuke pia kwamba hizi dawa za kulevya zinaenda kuathiri moja kwa moja kwenye mfumo wako wa ubongo, mfumo wako wa fahamu. Kwa hiyo kama unaathiri moja kwa moja kwenye mfumo wa fahamu, maana yake unaathiri moja kwa moja akili yako. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwa nini tunasema dawa za kulevya zina uhusiano mkubwa Na ugonjwa wa akili ama changamoto za afya ya akili.
Ugonjwa ama changamoto ya afya ya akili unarithiwa, kwa maana kwamba babu yako au mtu yoyote katika familia kama alishapata tatizo hilo?
Yes, kwa mujibu wa wataalamu wapo watu wanasema kwamba yapo magonjwa ambayo yanaweza kurithika ya akili, lakini haurithi kwa maana ya straight kama vile ambapo unarithi kitu kingine. Mara nyingi zinakuwa dormant, yani na haionekani kwa haraka. Kwa wataalamu wanasema kwamba ugonjwa huu unarithika. Unaweza kukuta babu yako, babu yake, babu yako aliwahi kupata huo ugonjwa, alafu wewe ukawa unao lakini hauonekani. Ndio unahitaji sasa trigger. Ukipata zile trigger ndio zinaanza kumanifest, zinaanza kuonekana, unaanza kuona kwamba huyu mtu amepata shida.
Mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano yetu na afisa habari wa hospitali hii ya taifa ya afya ya akili ya Mirembe iliyopo hapa jijini Dodoma. Bila shaka umeelewa mengi kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazosababisha mtu kupata tatizo la afya ya akili ama ugonjwa wa afya ya akili. Endelea kuwa nasi na hivi punde tutakuletea sehemu ya pili ya mahojiano yetu ambapo kutakuwa na mengi zaidi ikiwemo pengine unaweza kufanya check up ya afya ya akili. Hayo na mengine mengi utayapata katika sehemu ya pili. Endelea kuwa nasi, usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu ya Kajenjere TV. Mimi ni Zainab Mtima.